Amkeni, amkeni, kumekucha. Ninaweza nikaanza hivyo kwa sababu ile orodha ya wasanii ambao wametazamwa zaidi kule kwenye mtandao wa YouTube imeshatoka. Yaani hapa ni wale ambao walitazamwa mara nyingi zaidi ndani ya mwezi wa kwanza wa mwaka 2022. Umeona mambo hayo eh? Kila mwezi wanaachia takwimu ya wale ambao wamefanya vizuri kweli kweli. Sasa naenda kukusomea msanii wa kwanza mpaka wa 10 hapa Tanzania waliofanya vizuri kweli kweli huko YouTube, yani waliotazamwa sana kuliko msanii yeyote yule. Sasa hii orodha imetolewa na Chat Data TZ, wametuletea orodha hii ili tuweze kuwajua wasanii ambao ni wababe kwenye upande wa YouTube hapa kwetu Tanzania. Sawa, toa ushabiki uweke pembeni, acha nikuletee orodha ambazo zimefanyiwa takwimu kabisa yani. Sawa. Hii ni wanamuziki wa Tanzania. Hii ni orodha ya wanamuziki wa Tanzania waliotazamwa zaidi YouTube Januari mwaka 2022, yani mwezi wa kwanza huo uliopita huo. Msanii anayeshikilia namba 1 ni msanii Diamond Platnumz, Simba, Chibudi Chibude, Dangote na majina mengine kibao ambayo mengine amejipachika yeye mwenyewe na mengine amepewa na mashabiki ambao wanapenda kazi zake anazozifanya. Sawa, huyo ndo msanii wa kwanza anayeshikilia namba 1 hapa Tanzania. Tunafahamu kabisa Diamond Platnumz pia ndiye msanii ambaye anaongoza kwa subscribers YouTube Afrika nzima. Kwa upande wa wasanii Afrika nzima hakuna anayemgusa huyu bwana. Sio Wizkid, sio Burna Boy, sio Davido, yoyote yule, hakuna anayemweza. Ametisha ile mbaya, ana subscribers zaidi ya milioni 6. Sio jambo dogo, ni jambo kubwa kweli kweli. Kwa hiyo kwa hapa Tanzania Diamond Platnumz amechukua namba 1 na nyimbo zake ambazo anaziachia zinafanya vizuri kweli kweli huko YouTube. Kwa hiyo ana haki. Kwa hiyo Diamond Platnumz ameshikilia namba 1 akiwa na watazamaji milioni 32,200,000 ndani ya mwezi mmoja wa Januari. Yaani ndani ya mwezi mmoja wa Januari Diamond Platnumz amejikusanyia views au watazamaji milioni 32,200,000. Sawa, huyo ni Diamond Platnumz amekamata nafasi ya kwanza. Nafasi ya pili imekamatwa na Rayvanny mwenye views au watazamaji milioni 18,700,000. Yaani ndani ya mwezi mmoja, bwana mdogo huyu Rayvanny, mwezi mmoja ambao ni mwezi huu wa kwanza 2022 amejikusanyia views milioni 18,700,000. Ametisha kinoma noma Vanny Boy kutokea Mbeya kule. Wana Mbeya wanajivunia mdogo wao anafanya vizuri kweli kweli ndani ya Bongo Flava. Hili litakuwa lina ubishi kwamba Rayvanny ngoma zake zinafanya vizuri sana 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 sana. Japokuwa kwenye ukweli, acha tuweke ukweli. Na wewe pia utanisaidia kwenye comment kuniambia kama nakosea hiki ambacho naenda kukuambia muda huu. Rayvanny ameonekana kama ameshuka sana kwenye YouTube kwa sasa hivi kwa sababu moto wake wa zamani sio kabisa moto wa sasa hivi. Zamani Rayvanny alikuwa akiachia wimbo YouTube, cha kwanza kila mtu atajua kabisa kwamba Rayvanny ameachia wimbo, lakini imekuwa tofauti kwa sasa hivi. Rayvanny amepoa kinoma noma. Rayvanny anaweza akaachia wimbo kule YouTube, lakini usijue kama ameachia wimbo, ikapita siku tatu ndo ukajua mbona ameachia wimbo, bwana ameachia wimbo, jambo ambalo limekuwa likiwakata sana mashabiki zake. Lakini pia Rayvanny amekuwa hana msukumo mkubwa sana wa ushindani kwenye YouTube kwa sasa hivi ukilinganisha na zamani, kwa sababu wewe pia utakuwa shahidi wa haya ambayo nayaongea. Nenda kwenye YouTube ya Rayvanny alafu nenda kaangalie maendeleo ya YouTube yake yanavyoendelea. Yaani inamaanisha kwamba angalia video zake ambazo ameziposti za nyimbo zake, angalia views wake wanavyoenda taratibu, alafu linganisha na zamani, hapo utaona utofauti. Kuna watu wamewaza mbali kweli kweli na wakasema kwamba eti hizo ni njama za Diamond Platnumz anamshusha Rayvanny kwa sababu Rayvanny yupo kwenye tetesi kwamba anaondoka WCB. Hapo mimi sitii neno, nimekusogezea tu kwamba mawazo ya watu ambayo wanavyosema. Lakini pia kuhusu kushuka YouTube Rayvanny, wewe mwenyewe nenda kule kaangalie, alafu utanipa majibu kwamba niko sahihi au siko sahihi. Sawa, tukiachana na Rayvanny ambaye anashikilia namba 2, namba 3 tunampata Mwamba kutoka Mtwara, Konde Boy ambaye anatokea Konde Gang na CEO wa Konde Gang Harmonize. Harmonize ameshikilia nafasi ya 3 bila kuiachia na ana views, na kwa mwezi mmoja wa mwezi wa kwanza Ana views milioni 16. Na of course Harmonize anafanya vizuri sana YouTube, hilo alina ubishi, anafanya vizuri sana YouTube, na ndani ya mwezi wa kwanza tu ameachia hit song ambazo zimewatikisa watu. Ameachia hit song kama Mwaka Wangu ambayo pia inafanya vizuri na imeingia trending, na sio yeye tu, hata wasanii wake wameanza vizuri sana kama Killy wameanza vizuri sana. Sawa, huyo ni Harmonize Mwamba kutoka Mtwara, yeye amepata views milioni 16. Huyu pia na yeye zamani alikuwa WCB na huu upepo ametoka nao kule na anauendeleza, apoi wala aboi, vitu baada ya vitu, na anaweka ushindani mkubwa kweli kweli na kuwaaminisha Watanzania kwamba yupo pale pale na anataka afike juu zaidi ya alipokuwepo. Sawa, huyo ni Harmonize. Nafasi ya 4 imeshikwa na Mbosso aka Mbosso Khan kutoka India, mwenye mahaba yake na majina kibao ya mapenzi mapenzi ambayo amejipa, na amekuwa kipenzi cha wadada kwelikweli, wanapenda nyimbo zake kuzisikiliza, lakini pia video zake kuziangalia. Mtoto mdogo lakini ana mambo ya kikubwa kwelikweli. Mbosso, niache kwanza, nipo hapa ili kuambia Watanzania mwezi wa kwanza 2022 umekusanya views wangapi. Bwana huyu amekusanya views milioni 10,200,000 ndani ya mwezi wa kwanza wa 2022, yaani mwaka 2022. Mbosso kutokea WCB amejikusanyia views milioni 10,200,000 na kumfanya awe nafasi ya 4. Sawa, tukiachana na Mbosso au Mbosso Khan, nafasi ya 5 imeshikwa na Zuchu. Zuchu kutoka WCB. Ukisema Zuchu kwa kipindi hiki, basi taswira ambayo inakuja kichwani ni mwambieni mwambieni, mali yake imeshaliwa. Huyu mtoto naye huyu ana mambo kweli kweli. Sawa, Zuchu nafasi ya 5 ana views milioni 9,092,000 amezivuna ndani ya mwezi mmoja, ndani ya mwezi wa kwanza wa 2022 na kumfanya awe nafasi ya 5. Huyu pia ametokea WCB. Namba 6 imeshikiliwa na mkali mwenyewe, baba ya Masauti, mzee wa yeah. Nadhani hapo utakuwa umenipata. Huyo sio mwingine ila ni Ali, mtoto wa mzee Kiba. Amechukua nafasi ya 6 kwa kuwa na views au kujikusanyia views milioni 6,047,000. Sawa, amejikusanyia views au watazamaji milioni 6,047,000. Kiba kutoka kwenye King Music ameshika nafasi ya 6 bwana huyu, ambaye kwa sasa anafanya vizuri kwa ngoma yake inayokwenda kwa jina la Utu, ambayo chupa lake limeingia on trending na muda huu liko nafasi ya kwanza. Sawa, huyo ni Ali Kiba nafasi ya 6. Nafasi ya 7 inashikiliwa na Lava Lava ambaye yeye amejivunia views au watazamaji milioni 4,088,000. Huyu ni kutokea Wasafi, japokuwa pia na yeye Lava Lava ni kama amedrop hivi kwa sababu zamani alikuwa anachia migoma kwelikweli. Sasa hivi anakaa muda mrefu kimya, ila akija kuachia goma mambo yanakuwa ni mazuri kwelikweli. Niko single na enjoy mambo yake hayo, na yanafanya vizuri kwelikweli. Huyo ni Lava Lava kutokea WCB, anashika nafasi ya 7. Ukiachana na Lava Lava ambaye yupo nafasi ya 7, namba 8 unamkuta Marioo Totobadi, mzee wa Biatam, mzee wa Mia Mo na mijigoma mikubwa mingine ambayo inapendwa kwelikweli. Utasikia Mama Amina na ngoma zingine nyingi ambazo tukisema tuanze kumuelezea huyu bwana mdogo hatuwezi tukamaliza. Sasa Marioo yeye amejikusanyia watazamaji au views milioni 3,360,000 ambazo yeye amejikusanyia. Lakini pia namba 9 inakamatwa na Nandy. Namba 9 hapa tunakutana na Nandy. Nandy yeye ana views milioni 3,180,000 ambao amewakusanya ndani ya mwezi wa kwanza. Sawa, Nandy anakamata nafasi ya 9. Bila hiana anaenda kumalizia nafasi ya 10 ambayo inakamatwa na Bisho kabisa kutoka Tanzania, Jux. Jux yeye ana views milioni 2,290,000 ambao ni mwezi wa kwanza wa mwaka 2022. Sawa, hapo mimi sina neno, tayari nimeshakupa orodha yote kuanzia msanii wa kwanza mpaka msanii wa 10. Wa kwanza ni Diamond Platnumz ana views milioni 32,200,000. Wa pili ni Rayvanny ana views milioni 18,700,000. Wa tatu ni Harmonize ana views milioni 16. Wa nne ni Mbosso ana views milioni 10,200,000. Wa tano ni Zuchu ana views au watazamaji milioni 9,920,000. Wa sita ni Alikiba mzee wa yeah ana views milioni 6,470,000. Wa saba ni Lavalava ana views milioni 4,880,000 ambao wamewakusanya. Na wa nane ni Totobadi Marioo ana views milioni 3,360,000. Wa tisa ni Nandy ana views milioni 3,180,000. Na wa kumi na wa mwisho ni Bisho African Boy Jux ana views milioni 2,290,000.
Hiyo ni orodha ambayo imetolewa na Chart Data TZ ya wanamuziki wa Tanzania waliotazamwa zaidi kule YouTube Januari mwaka 2022. Sasa waendelee kupambana ili mwezi huu wa pili uweze kufanya vizuri kweli kweli. Mimi ni Timothy Malyi, Mr Updates, na hii ni YouTube ya Timothy Malyi. Usiache kusubscribe, yani kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe lenye rangi nyekundu, lakini pia kudondosha maoni yako hapo chini. Lolote ambalo unaliwaza wewe kwenye story ambayo nimekupa, usikae kinyonge wala nini, liandike hapo chini alafu mimi nitalisoma. Kama litastahili kujibu nitalijibu, kama litakuwa ni swali nitalijibu, lakini kama itakuwa labda ni ushauri tu it's okay, mimi nita like hiyo comment yako alafu kizazi zaidi. Lakini pia usiache kulike na kushare kwa watu wengi zaidi. Bye bye.